Mimi naitwa Dr. Andrew Charles Caesar, ni meneja wa kanda ya Ziwa wa CSSC. Leo tuko hapa katika mwendelezo wa utoaji wa huduma za macho, na tunafanya zoezi hili katika nchi nzima kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na kwa bahati nzuri leo tuko na BAKWATA Mwanza. Kama mnavyoona, waliojitokeza ni wengi na kwa kweli watu wanahitaji huduma za macho. Zoezi hili linafanyika bila gharama yoyote, ni bure kabisa, na watakaobainika wanahitaji kuwa na miwani, basi watapatiwa miwani hizo bure bila gharama yoyote. Na kwa bahati mbaya labda tutakuta na watu ambao wana matatizo zaidi, labda yanahitaji upasuaji, yanahitaji tiba zaidi, basi watu wale tutaorodhesha na tutawaandalia utaratibu hapo baadaye wa kuweza kupata huduma hiyo, kama ni upasuaji ama ni tiba nyingine. Kiukweli ni kwamba hivi vyombo viwili ni vyombo vinavyohudumia wananchi, vinavyohudumia watu wa Mungu. Ukiziangalia zote hizi ni taasisi za dini na viongozi wetu wamepewa majukumu ya kulea watu wa Mungu. Kwa hiyo moja ya huduma ambazo tunawiwa kuzitoa ni pamoja na uoni. Mwanzoni kabisa ilikuwa inaonekana kwamba watu wengi wangependa kusoma vitabu vya dini lakini hawaoni vizuri. Basi kukatokea andiko kwamba wale ambao hawana uoni mzuri wasaidiwe, wavae miwani waweze kusoma vitabu vya dini. Lakini tulipoanza zoezi ikaonekana uhitaji ni mkubwa zaidi, basi tukapanua huduma. Lakini kimsingi kabisa vyombo hivi viwili vinawiwa na vinawajibika kuhudumia watu. Na mara nyingi huduma za macho watu wengi hatujui ni kiasi gani tunatakiwa kuona vizuri, mpaka utakapopimwa ndio utajua, na mimi nina shida ya macho. Kwa hiyo kunapotokea fursa za kupima afya, sio macho tu, jambo lolote lile, basi tujitokeze, tupime afya zetu, tujijue tuko wapi.